Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Khamis Juma, amewataka wanawake kutojiweka nyuma kielimu, sambamba na kuahidi kuwa serikali ya Zanzibar iko tayari kutoa misaada katika mahafali ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania yatakayofanyika hapa Zanzibar. Katibu Mkuu ameyasema hayo katika mkutano mkuu wa wanazuoni uliowajumuisha walimu na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali na watu waliohitimu Chuo Kikuu Huria, The Open University of Tanzania, uliofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil huko mkoa wa Mjini Unguja.
Wanawake wanaweza bila kuwezeshwa, hakuna kinachowazuia na wala hatuwapendelei. Mnaweza. Hongereni sana kina mama na msirudi nyuma. Nadhani ujio wa shughuli hii hapa Zanzibar utasababisha sasa chuo kujulikana zaidi, na maanisha kwamba wale walikuwa wakijiunga tayari walikuwa washapata hiyo hamasa, lakini wananchi kwa ujumla hawakuwa na upeo wa kuelewa uwepo wa chuo hiki. Na kwa maana hiyo sherehe zetu hizi za mwaka huu zitatoa nafasi kwa chuo kujulikana zaidi. Naamini ile point ambayo profesa amezungumza kwamba chuo ni union entity sasa kitapata kujulikana zaidi, na hata wale ambao walikuwa wanahisi kwamba labda basi watatoa au watapata nafasi ya kuona kwamba chuo hiki ni cha Tanzania, kinahudumia Watanzania wote na wao wajiunge.
Rais wa wanazuoni wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Profesa Modest Diamond Varisanga, ameelezea lengo na mkakati wa chuo hicho ni kuwa na wanafunzi ambao wana nafasi katika changamoto za wananchi.
Mpango mkakati wa chuo ambao unapangwa kila baada ya miaka 3 mpaka 5 na tunaurudia. Sisi lengo letu hasa ni sio kuongeza tu udahili, ila ni kuwa na wanafunzi ambao wana nafasi katika changamoto za wananchi. Yaani mwanafunzi wetu atoke ili aweze kutoa ufumbuzi wa shida zilizoko kwa wananchi.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Elifasti Tozo Bisanda, ameelezea dhana ya uchumi wa bluu kwa kupitia shughuli zinazoendana na dhana hiyo iliyowaweka pamoja na kuzungumza ili kuweza kunufaika na dhana hiyo kimuungano.
Kwamba sisi ni chuo kikuu ambacho kinafanya kazi pande zote za Muungano. Kwa hiyo tuna tawi hapa na tuna tawi kule Pemba pamoja na mikoa yote kule Tanzania bara. Lakini kitu kikubwa sana ambacho kimetuvutia ni na dhana hii ya uchumi wa bahari au uchumi wa buluu. Ni si dhana mpya, tumekuwa nayo siku zote. Nakumbuka miaka ya 90 nilikuja mimi kuangalia kilimo cha mwani ambao ni uchumi wa buluu. Kwa hiyo kwa ufupi tutaweza kusaidiana kupeana mawazo ni namna gani sisi kama nchi na Zanzibar kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawezaje kuongeza pato la wananchi wake kwa kutumia hii rasilimali kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia ambayo ni bahari.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.